Maisha yako ukiona yanakumbana na giza, ujue bado hujaondoa giza kikamilifu kwenye maisha yako. Narudia tena, maisha yako ukikuta bado yanasongamana na giza, ujue wewe mwenyewe hujalishughulikia au kuliondoa giza kikamilifu. Kila aliyefaulu ni yule aliyeweza kuliondoa giza kwenye maisha yake kikamilifu. Giza ni nguvu inayoharibu uchumi. Giza ni nguvu inayoharibu wokovu wako. Giza ni nguvu inayoharibu mpaka maombi. Yaani ule uwezo uliokuwa unatumia kuomba unaharibiwa na giza endapo kama hujalishughulikia kikamilifu. Wana neema tu wale waliozaliwa kwenye nyumba zilikuwa na nuru, na wapo wengine wamezaliwa kwenye nyumba ambazo hazikuwa na nuru kikamilifu, kwamba walizaliwa kwenye nyumba baba zao ni watu ambao wachawi, wachawi kweli kweli. Kama ni waganga walikuwa waganga kweli kweli. Kama ni mazindiko wamezindika kweli kweli, kuanzia nyumba zao mpaka watoto wao. Na wengine hapo mlizaliwa mlivalishwa vitu viunoni, vingine mikononi, vingine shingoni. Umekaa navyo umekuwa mpaka vimekuja kukatikia ukubwani. Pengine vilikatikia polini ulipoenda kuokota kuni ndio vikapotelea huko. Kwa wewe ulikuwa wa humo. Sasa kwa sababu hujashughulikia, unakuta vitu vingi vinakumbana na mambo ya matatizo. Wengine mili yenu waliwachanja, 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 karibu mili yote ina alama za kusema wewe ulikabidhiwa kwenye milango ya wapunga pepo. Haya, umebahatika Mungu akakuokoa hivyo hivyo na chale zako. Unajua kutoka kwenye giza ni sehemu ya wewe mwenyewe kuanza kushughulika baada ya kuokolewa. Wewe fikiri sana. Mateso na matatizo yanakuja juu ya watu kwa sababu viko vitu vingi walivyokutana navyo walipozaliwa, walipokuwa, walipoendelea. Natamani leo aweko mtu aseme, Mungu nikumbuke na mimi, giza leo likawe mwisho. Giza ni mateso yasiyoisha. Mashambulizi yake ni mazito, yanazuia usione mwanga kwenye jambo zuri unalotamani kuwa nalo. Leo ikiwa tumeamua kuishi katika njia za kutokuwa na maadui na tumemtaka Bwana Yesu atuondolee uadui, lazima kwanza tuondoe giza ambalo ni adui wa Yesu linalotawala milango yetu. Giza likifunga njia zako, linazuia kile unachokwenda, kinakukatisha tamaa. Yaani unaona mahali sasa kama wewe pengine uko hivyo, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kwa ndio maana Mungu anaviweka wazi vitu vitoke, alafu mtu aanze kuona mafanikio yake.